Tuelekee kaunti ya Kisii sasa ambapo chama cha ODM na Jubilee wanajaribu kwa hali na mali kupata uungwaji mkono kutoka kwa wananchi wa eneo hilo. Lakini ni vyema kutaja kuwa vigogo wa siasa eneo hilo wamehama vyama kama Chris Obure na Profesa Sam Ongeri. Fred Moturi ana maelezo kamili.
Mheshimiwa Job Ragu, tuko pia na wanasa wakuu.
Mwanasiasa Profesa Sam Ongeri ametaja kuhama kwake kutoka Jubilee na kujiunga na ODM kuwa hatua ya kipekee tangu aianze kazi yake ya siasa miaka 28 iliyopita. Ni hatua iliyowapata wengi kwa mshangao na pia kuipa siasa ya eneo hili sura mpya.
Sasa mimi nawauliza, hii 2017 tumekuja hapa na tumewaambia mchana mapema tunataka kuunda hii serikali pamoja na nyinyi.
And as such, my decision to finally join ODM has been painstaking and a difficult one to make.
Ongeri hajawahi kujiunga na upinzani na alikuwa kigogo wa chama cha Jubilee aliyeaminika katika eneo la Gusii kwa jumla, na kuhama kwake kunaashiria kuwa huenda kukatokea ushindani mkuu kati ya chama cha Jubilee na ODM.
Most of the people who have shown interest. I mean, look at their age. Look at the people who are holding those positions today. It's a tragedy, especially for the youth.
Na sisi tunaangalia gavana wetu wa Kisii James Omariba Ongwae, kazi amefanya. Tumeangalia maendeleo tangu kwa serikali yake aingie kwa government hii yake ya Kisii government, amefanya kazi.
Chama cha Jubilee kiliweka mikakati ya kuwateua wabunge fulani kuwa miamba wa kisiasa wa chama hicho katika eneo la Gusii, hatua ambayo wadadisi wanasema haikuwafurahisha baadhi ya viongozi katika eneo hili.
It's something that happens only in Kisii, where we glorify the old politicians without any agenda for the common man.
Ikiwa ni mojawapo ya mambo yanayodhaniwa kuwavunja wenyeji moyo na hivyo kuchangia katika idadi ndogo ya waliojitokeza kujisajili kuwa wapiga kura. Wajuzi wanabashiri kuwa huenda jamii ya Omogusii ikachukua hatua za kubadili mtindo wa siasa utakaokubaliwa na wote.
We should have a more focused way of approach as a community to politics, so that we have a streamlined way of engaging the mainstream political parties.
Our senior politicians have refused to embrace a political party that can also aspire to build the interest of this community. And that is actually a place that blame squared to people before us who were too selfish unto themselves, and they left their children, their great-grandchildren and grandchildren to vet for themselves.
Waeledi wa siasa wanasema kaunti ya Nyamira inajulikana kwa kuchukua mkondo mmoja wa kisiasa na kuzungumza kwa sauti moja kuhusu maamuzi ya kisiasa, tofauti na ile ya Kisii ambayo inaweza kuchukua mikondo tofauti.
What we need is to relook at what is happening. I must say that there has been in Gusii now more interest in the opposition than there has been before.
In Kisii County, we've had a lot of dominance of the big boys, the Nyamweyas, the Onyonkas, and the Obures, and those big boys. But in Nyamira is a bit different.
Waliohama vyama vyao kaunti za Kisii na Nyamira wanasema hawajutii misimamo ya kisiasa waliochukua.
Ninauliza sasa, Wakisii tunatafuta mwelekeo mpya. Tunataka kwa ajili tunahitaji maendeleo. Tunataka kushirikiana na serikali ya juu. Kuna wale wengine wanasema hakuna haja ya kushirikiana.
And Kenya is still a developing country. It's not like in America, whether you're in opposition or you're in government, resources will be distributed equally. Let's be real. Resources are distributed depending on which side of the political divide you are. And since Uhuru is winning, and I want a good share of the resources to come to Kisii, I've gone to Jubilee.
Fauka ya hayo, hadi sasa haijabainika wazi mkondo ambao siasa za eneo hili zitachukua, hasa katika kuwaelekeza wenyeji kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu.
Jubilee has shot themselves on the foot when they said Ford people should be dissolved.
Wanasiasa kwa jumla wamelaumiwa kwa kuelekezwa tu na maamuzi ya mirengo au vyama vingine vya kisiasa badala ya kuchangia katika kubuni vyama vya siasa ambavyo wenyeji wanaweza kujihusisha navyo.
This party allegiance is fundamental in Kenya, and I think it has failed to take root because if you read the manifesto of all these parties that are in Kenya, it's as if someone made a template and then the parties sort of changed one or two things here, but they are basically the same.
That's why you find everybody walks into Kisii, regrettably, again, let me emphasize this, regrettably, everybody and each one of them walks a community, enters through the roof, some through the window, some through the door, front door and rear door, you find them in a dining room. Unfortunately, and we work, welcome and clap to four of them.
Sisi hii ya Jubilee ni ng'ombe ambayo inakamuliwa na tumeona matunda yake hapa Kisii.
Isitoshe, wanasiasa pia wanakiri kuona umuhimu wa kuzingatia utekelezaji wa mambo wanayoyaahidi wapiga kura nyakati za kampeni badala ya kuelekezwa tu na mawimbi ya kisiasa.
But it's important for us as a community, as the Gusii community, to support one party strongly. We don't want to be followers.
The old-time politicians. I mean, what is it that they're going to do to the community that they were not able to do when they were young?
Huku taswira mpya ya vuta ni kuvute ikionekana wazi, wanasiasa wanasema la muhimu kwao ni kuenda hatua baada ya hatua, hasa kuhusu mwelekeo wa kisiasa watakaochukua ili kutohatarisha hatma ya wenyeji wa eneo hili. Kwa wakati mwingi hamahama ya wanasiasa huhatarisha nafasi za waliowakuta kwenye chama, lakini mienendo hii imetiliwa shaka na wananchi ambao walikuwa na imani kwao. Fred Muturi, KTN News, Kisii.
Sasa tuangazie siasa zinazofungamana na kiwanda cha karatasi cha Pan Paper. Je, ufunguzi wa kiwanda hicho kila mara inapokaribia uchaguzi inaweza kutenganishwa na siasa? Robert Wanyonyi na uchambuzi huo.
Kwa upeo wa jicho la nje, huenda msafiri yeyote akajiamulia kuwa kiwanda hiki cha Rai Paper Mills bado kimo kifoni. Lakini ndani kuna harakati za hapa na pale, japo kwa uchache. Tangu Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto afike hapa tarehe 15 Desemba mwaka jana kwa shughuli ya kufungua tena kiwanda hiki, mfadhili wake amekuwa katika heka heka za kuendeleza ufufuzi wa awamu ya kwanza, huku akisema kuwa ni awamu tano ambazo zinapaswa kutekelezwa kabla ya Rai Paper Mills kuitwa kiwanda kamili.
And we are fixing up new metal sheeting, Mabati sheeting, and we are almost through on the paper machine section, and the roof sheeting changing work is going on other sections like pulp preparation and raw material storage sections.
Pan Paper sawa na kiwanda ya sukari ya Mumias ni taasisi ambazo zimehusishwa na siasa mara si moja. Kwa mfano, wakati wa rais mstaafu Mwai Kibaki kulikuwa na hafla ya kuzindua kiwanda hicho, na hafla kama hiyo ikafanywa na warithi wake Uhuru Kenyatta na William Ruto, ila baadhi ya wenyeji walidhania kuwa hatua hiyo ingeboresha maisha ya wenyeji wa kaunti ya Bungoma kwa haraka.
Wakati Kibaki alikuja hapa mara ya ingine akitaka kura, alisema mashini ya wenyewe. Na vile alisema mashini ya wenyewe, alifinya kitu kingine, mashini ikaguruma wiki mbili, mashini ikafungwa. Sasa ndio wamengojea wakati wanataka kukura tena, wanakuja kutuambia mashini Pan Paper. Kuingia hapo ndani wanatuambia ni Rai Plywood.
Tanzania kuna kiwanda ambacho huyu jamaa alipata kama kimekufa kabisa, lakini alipopewa muda aliweza kufanya kazi yake na akaweza kukifufua, saizi kinafanya kazi. Wananchi wa Webuye, tuache siasa, tuache kuweka siasa kwa hili jambo la hiki kiwanda. Tupee huyu muhindi muda ili akaweze kufanya kazi yake, na pia sisi tutaweza kunufaika.
Kuna wale wanaodhania kuwa ni vigumu kutenganisha siasa za ufufuzi wa kiwanda hicho kwa misingi kuwa utawala wa Jubilee unataka alama za ushawishi wa wapiga kura, ikidai ni mradi wake, ila wapinzani wamepuuzilia mbali hayo.
Wapo watatuchezea tuone yenye inaendelea saa hizi, wanasema kinafanya ilhali hakuna kitu. Kazi tuliahidiwa hatujaajiriwa, then hakuna kura Jubilee itapata. Then hapo definitely upinzani itapata kura.
Na mwanasiasa wa mrengo wa NASA Wycliffe Wangamati na gavana wa Bungoma Ken Lusaka wanakinzana kuhusu ustawishaji wa kiwanda hicho kilichokuwa maarufu miaka ya 80 na 90.
As the stakeholders of this county, as the political leadership of this county, sisi tukichukua uongozi katika Bungoma County, we will return Pan Paper to the Bungoma people.
I want to tell those doubting Thomases that let them look for something else to talk about. The issue of Pan Paper, what actually they should be asking is the ex gratia, the gratuity that was promised to the workers of this place. I think that's what is important, what is we are pursuing. But aspects of whether it's working or not, I think we are past that. You can see it's working and we need to get to the next level.
Sasa wakingojea siasa ikuje ni waseme gari repossess, wata repossess namna gani akianguka?
Lusaka anadai kuwa mpango huo umepakwa tope katika kuiharibia Jubilee njia ya kupata kura katika uchaguzi mkuu ujao.
I think as leaders, we need to be realistic and we need to tell our people the truth. Where things have worked, say they have worked. Where it's not working, also be bold enough to say it's not working.
Hata hivyo, kilicho dhahiri ni kuwa harakati za ufufuzi wa kiwanda hicho zimekuwa zikiendeshwa kila uchaguzi mkuu unapokaribia. Uchaguzi mkuu unapotarajiwa mwezi Agosti katika sehemu hii ya magharibi, wanasiasa wengi wanazidi kuongelea swala la ufufuzi wa kiwanda cha karatasi cha Pan Paper, na huku swala hilo likionekana kuwa ni swala telezi ambalo huenda likajenga au kubomoa baadhi ya wanasiasa. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika mji wa Webuye.
Tumeanza maeneo ya pwani tukakupeleka hadi katika maeneo ya kati mwa nchi katika kaunti ya Murang'a, kisha tukakupeleka Kisii na tukamalizia maeneo ya magharibi mwa nchi na siasa za Pan Paper. Ni Kinyanganyiro 2017. Asante sana kwa kutazama. Hadi wiki ijayo, mimi ni Mashirima Kapombe.